Tuseme kensa tayari imekuwa ni ongezeko. Hata WHO wamebadilisha rhythm. Zamani walikuwa wanasimamia maradhi yanayoambukizika. Siku hizi rhythm inazungumza zaidi maradhi ambayo hayaambukiziki. Na katika haya maradhi yalikuwa hayaambukiziki kuna kisukari, kuna pressure, kuna na mambo ya kensa. Sasa kensa pia imekuwa ni tatizo, na kwa bahati mbaya jamii nyingi ikitaja neno kensa tu tayari anaogopa, hayuko tayari hata kwenda kupimwa, hayuko. Tumejiunga kwa pamoja ili tutoe ufahamu kwa wananchi wa visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, kwa sababu mpaka sasa hivi vipo viashiria, zipo sababu pengine za kusababisha kupata kensa, lakini kwa culture yetu ya Kizanzibari na ya dini yetu vitu hivi vingi hatuna, maana kulewa, mambo ya kuvuta sigara na vitu vingine. Kwa hivyo sisi kwa kwetu tunasema inawapata tu watu, bado hatujajua sababu ni nini sana. Kwa hivyo sasa ujanja inakuwa uiwahi mapema. Hicho ndo tunachokipigania sisi. Kwa hivyo kila mtu awe anaijua kensa ya ziwa la titi ikianza kibuje au kishajua kuwa pengine inaweza ikawa. Maana inawezekana si lazima. Lakini ukianza kuijua ikakutia wasiwasi, ina maana utaenda mapema hospitali. Na hizi kensa zina stage tofauti, stage 1 mpaka 4. Wagonjwa wote wanaokutikana na stage 1 hawana shida, wanafanywa matibabu, wanapoa, hakuna shida na kuwa kama mtu wa kawaida. Stage 2 hivyo hivyo. Stage 3 na 4 kidogo inaanza kuleta shida, ndio wale utasikia wanaenda mionzi, wanapigwa dawa za mishipa, kwa sababu inakuwa ishaenea kuliko ile sehemu ambayo iliota mwanzo. Tumejitika zaidi kwenye kuhakikisha kwa wananchi wanaufahamu, hasa kwenye kensa ya matiti, kwa sababu ndio katika kensa zinazoongoza kwa wanawake, kensa ya matiti na kensa ya kizazi. Kwa hivyo sisi tumechukua kensa ya matiti kwanza, tuitawanye, yani watu waifahamu mpaka tujiridhishe. Tukijiridhisha wamefahamu, inshallah tutaenda na kensa nyingine. Kila mwenye nguvu atusaidie, kwa sababu hii ni fight yetu sote. Unajua ukiwahi mapema kama nilivyosema, matibabu yake inakuwa rahisi hata kwa serikali. Kichelewa matibabu yake inakuwa magumu kwa mgonjwa na kwa serikali, kwa sababu inaongeza vitu vingi. Ikiwa umeipata ndogo, ina maana unaitoa umemaliza. Kwa hivyo ni operation kama mie ninavyoenda kumtoa mgonjwa tonsil, na yule anaenda kukitoa kile kibuje, amemaliza. Ikifika tena ishaanza kuganda kwenye kifua, sijui ziwa lishabadilika rangi, hapo lazima sasa jije na mambo ya dawa za mishipa. Kwanza atafanywa operation, alafu dawa za mishipa. Wengine wanatakiwa mpaka waende Ocean Road kwenda kupigwa mionzi. Kwa hivyo unaona ile cost inavyoongezeka. Kwa hivyo ujanja kila mmoja wetu, kila Mzanzibari apiganie kwa hizi kensa za matiti na za kizazi cha mwanamke zipatikane kwenye stage za mwanzo. Wallahi, unajua siku hizi tunasema kuna kitu inaitwa continuous medical education. Yaani mtu unatakiwa usibaki pale pale. Kwa hiyo kwa sababu mambo yanabadilika pia. Pengine kilichokuwa science hasa kilichosema miaka 5 nyuma sasa hivi kimebadilika. Kwa hivyo alhamdulillah wenzetu kutoka Oman Cancer Association wamekuja kutufundisha sasa hivi vipi update ziko vipi duniani kwenye uchunguzi, kwenye matibabu na mwisho, kwa sababu hawa wagonjwa wengine tutawapata pengine hali zao hawatupata matibabu yale ya kupoa 100 juu ya 100. Sasa mgonjwa yule tunamwangalia vipi? Nini kinachotakiwa afanyiwe yule mgonjwa? Kwa hivyo haya ni mafundisho muhimu sana, ili wale wataojulikana na kensa watakuwa wanasimamiwa na madaktari ambao wanauelewa mzuri wa kisasa uliopo duniani wa kuwasimamia. Wallahi, kwanza mimi kwenye mambo ya kensa nashauri sana watu wasiende kwenye nini za tiba hizi za kienyeji. Athari kubwa ambayo sisi inatupa shida zaidi ni kuwa yule mgonjwa wakichelewa ananuka vibaya. Ananuka vibaya. Sisi kama madaktari, mgonjwa yote akiingia tu pale clinic tunajua leo kuna mgonjwa wa kensa. Sasa harufu kama ile waki nini ikiwa imebaki nyumbani, wewe angalia. Kwa hivyo athari kubwa, wengine watakuwa hawaendi kumwangalia, wengine yeye mwenyewe atakuwa anajiona ana maharufu, plus na maumivu yanakuwa makali kupita kiasi. Kwa hivyo mambo hayo mawili lazima mtu tujitahidi tuyapate mapema haya maradhi, ili tusifike huko ambapo wewe sasa unaumwa, unahitaji wananchi jamaa zako waje wakusaidie, wao kumbe ndio wanakukimbia.